Ninapendezwa naye, mtu huyu ninavutiwa naye. Nimekuwa mwalimu wa siku nyingi, nikwambia miujiza ambayo utakuja kufanya, miujiza kabisa ambayo haiondokagi maishani, ni ile miujiza ambayo Mungu atakuwa ametembea na wewe, amepitia njia zako, umeishi naye kwa muda mrefu, kwa uaminifu, kwa njia zilizonyoka. Itakapofika mara anasema nimekuridhia, nimekukubali, nimekujua kweli unanipenda. Kutokea pale hata huhitaji mifungo, huhitaji mifungo kuweza kutenda maajabu katika dunia. Unahitaji kile kibali tu cha kwamba Bwana amenikubali, alafu yeye mwenyewe anakuwa ametangulia mbele kwa kila neno na kila kazi utakayotenda. Mara kadhaa nimewambia miujiza inayofanyika kwa kwenda milimani kufunga hufanyika Mungu hufanya akikutia moyo kuonyesha kwamba wewe inaonekana una dhamira ya dhati ya kunikaribia. Ndio maana siku za mwanzo utakazofunga utaenda kuombea watu, wataanguka mapepo, watapona. Ukiendelea mbele unafunga siku nyingi kuliko zile, hawaponi. Hiyo ndio nikupe experience. Siku za mwanzo utakazofunga siku 7, 3, 8, 14, utaenda kwenye mkutano wa Injili. Utaenda mahali, utaombea wagonjwa, watapona. Amen. Mbele utaongeza zingine. Utaombea wagonjwa hata wa mafua hatapona. Hiyo Mungu anajaribu kuonyesha, mimi uliponikaribia kwa sura ile, nilikuona ni moja mtu uliye tayari hata kujiumiza ili uyatende mapenzi yangu, ili unikaribie. Sasa baada ya mfungo ule, punguza tu bezi kidogo, mnao seti. Nyonge bezi mpaka mwisho. Punguza kidogo. Baada ya mfungo ule niliona ikiwa uko tayari kujiumiza kiwango kile, siku 3, siku 4 haujala, basi uko tayari kuachilia mapenzi yako yote na vitu vyako vyote unavyoviona vya maana ili unikaribie. Kwa sababu niwaambie, na nimewafundisha na nataka mfahamu, hatufungi ili tukatoe mapepo au tukaponye. Kufunga kabisa ambako Mungu angetaka ufunge ni usafishe ufahamu wako, usafishe maisha yako. Amen. Naomba soma Isaya 58. Ndio nasomea vitabu hivi ili muvikumbuke sana, mutembee navyo sana. Hatufungi tukafanye maajabu. Asikudanganye mtu. Yesu miaka 3 hakuwahi kufunga. Kwanza Yesu, lugha ngumu ambayo naweza nikakuchanganya nayo. Fahamu hivi, Yesu tangu azaliwe mpaka ameondoka hakuwahi kufunga. Mnanisikia? Mnisikia hata kama ngumu kuingia, kwa sababu utanielewa tu. Yesu tangu azaliwe mpaka anakuja kuondoka duniani hakuwahi kufunga. Zile siku 40 unazosema alifunga, ambazo hazijaandikwa alifunga, ziliandikwa alipelekwa na Roho nyikani ili ajaribiwe. Zile siku 40 alienda kupimanisha uzuri wa Mungu na njaa. Zile siku 40 ndo ile siku mojawapo ambayo walienda kununua chakula wakamkuta anaongea na Msamaria. Wakasema, Bwana ule, akasema ninacho chakula msichokijua ninyi.
Chakula changu ni atende mapenzi ya Baba yangu, nikaimalize kazi yake aliyenipeleka. Chakula sio hicho. Alipelekwa na Roho siku 40 kwenda kujaribiwa ili apimanishe uzuri wa Mungu na njaa. Wewe siku yoyote utakayofunga yoyote utavumilia njaa. Ni njaa itakuwa inakuuma, ila utakuwa unavumilia kwa sababu unataka ujisogeze kwa namna fulani kwa Mungu. Yeye zile siku 40 hakuona njaa mpaka zilipofika 40 ndipo Biblia inasema alisikia njaa. Sasa hivyo vitu vingine hivyo ni ufahamu wa juu sana utakaokutana nao katika kuendelea kusafisha ufahamu wako na kumkaribia Mungu kwa namna zote ambazo angetaka uwe karibu naye. Nishawaambia mimi kwa sehemu kubwa silagi chakula. Kwa sehemu kubwa silagi chakula. Mara nyingi nakulaga mara moja kwa siku. Mara moja. Ila nakula robo au nusu ya uliyekula mara tatu. Alafu nakuta mimi nanawiri na kupendeza na kunenepa kuliko wewe. Kwa sababu ninacho chakula. Ninacho chakula usichokijua wewe. Mimi chakula changu niyatende mapenzi ya Baba yangu, nikaimalize kazi yake yeye aliyenipeleka. Sasa hali kama hizo, kadri unavyomsogelea Mungu, masaa ya kutokula na kutokuwa na tatizo yanaongezeka. 2001 mwezi wa 12 nienda kwa kina Masia Lugombo. Akumbuke kitu kimoja, siku ya Krismasi alipika vyakula vingi sana, na mzee Mwampeta alikuwa ameleta vyakula vingi sana siku ya Krismasi 2001. Lile kanisa walikuwa watu zaidi ya 150 200 hivi. Mgeni nilikuwa peke yangu. Waliweka zamu ya chakula maalum kwa ajili ya mgeni. Kwa hiyo kila aliyekuwa akipika walikuwa wanajaribu wapike kwa ubora kuliko wengine. Ndugu, kule ndo nilikwenda kuona aina mbalimbali za vyakula vya kienyeji na vya kisasa. Kwa sababu mlo mmoja, chai ya asubuhi, pana chai ya maziwa, pana chai ya rangi, pana karanga za kuchemshwa, pana mandazi, pana mayai ya kuchemshwa, pana mayai ya kukaangwa, pana nyama zilizokaushwa, pana wali kiporo cha jana. Vyote vimekuzunguka mezani. Pana karanga za kukaangwa, pana karanga za kuchemshwa, pana karanga za maganda, pana karanga zilizomenywa, pana karanga zilizotolewa maganda baada ya kukaangwa. Vyote viko hapo. Alafu nyumbani kwetu Majombo kule, kula wali hata Krismasi hatuna uwezo. Kula wali hata siku ya Krismasi hatuna uwezo. Kwa hiyo tumbo liko wazi yani. Nimekwambia familia yetu sisi, spidi yako ndio kushiba kwako. Huo wali siku unaopikwa, huo siku ukipikwa wali unapakuliwa ukiwa wa moto, unaisha ukiwa wa moto. Yaani wewe, sisi tunavyomaliza kula wali, Wewe ndo wakati unashika shika unaungua. Wewe ndo unashika sisi hapo ndo unaisha. Hapo ndo nikaenda kufanya semina. Kwa sababu semina yenyewe ilikuwa tu zari tu. Mchungaji aniamini, hajawahi kunipa kipindi hata kanisani kwake cha kuhubiri. Tangu kwa mara ya kwanza nilipohubiri mwezi wa pili, kipindi cha jioni, ili apime na ufahamu gani. Hakunipa tena, akasema nina ufahamu wa kutawanya washirika. Akasema nina ufahamu wa kutawanya nini? Washirika wenyewe wanao 10 siku 15. Nikaenda kwenye kanisa lenye washirika zaidi ya 200, wanasema una ufahamu wa kujenga washirika. Amen. Ndugu, kile chakula kimewekwa mezani. Moyoni nikasema hizi siku zisiisha haraka. Sasa nakuta najaribu nichukue mayai. Yai moja nashindwa kumaliza. Nang'ata mara moja, alishuki tena. Naenda yai lililokaangwa. Nang'ata mara moja, alikubali. Nachukua chai ya maziwa. Unakunywa mara moja, haikubali. Nilikuwa na ndugu yangu yule Lucas, yule mchungaji yule. Amekaa pembeni hapo akasema, hivi wewe ndio ulivyo? Mbona vyakula uli? Na mimi nikashangaa nikasema, yaani na mwenyewe nashangaa yani. Sivyo nilivyo. Yaani nikamwambia tu kabisa wali kama huu mimi naweza nikamaliza na maandazi haya na mayai haya. Kwa sababu ilikuwa mahala tukienda kulima kipimo cha chini cha chai cha maziwa mgando na ugali lita moja moja. Sio maziwa peke yake. Tulikuwa tunakuwa watano au wanne, inaletwa ile lita 5 au lita 6, alafu inarudi peke yake mara moja. Sio mnakula mnapumzika mnakuja kumalizia. Nilijaribu kwa gharama yoyote kula kile chakula, kilikataa. Walijaribu kubadilisha chakula cha aina yoyote, kilikataa. Jambo la tofauti iliyokuwepo, nikienda kanisani nina nguvu sana, halafu nina uwezo mwingi wa Mungu. Kila neno ninalotamka ni madini na manukato mbele ya kila anayesikia. Siwezi kusahau moja ya mafundisho niliyofundisha mawili. La kwanza, siku ya kwanza niliyosimama asubuhi tarehe 23 mwezi wa 12 mwaka 2001, somo la kwanza, nini maana ya kuokoka? Kuokoka sio Bwana asifiwe. Kuokoka ni kupona kutoka kwenye hatari iliyokuwa inakukabili au iliyokuwa juu yako. Hiyo ndio nilisoma, Masha anaweza kawa nakumbuka kitabu cha Matendo 28 tulipookoka. Nikasema kuokoka ni kupona na hatari fulani. Lakini sisi tunajiita tumeokoka, tumezongwa na hatari za kila namna, magonjwa ya kila namna, tunaita tumeokoka. Ndugu, kila lugha, kila sentensi, kila neno nililolitamka lilikuwa manukato kwa wale watu. Siku inayofuata ilikuwa Jumatatu tarehe 23, iangalie mwezi wa 12, rudi kwenye kalenda utaikuta ilikuwa Jumapili, tarehe 23 ilikuwa Jumapili. Christmas ilikuwa Jumanne.
Siku inayofuata ilikuwa Jumatatu. Yule kiongozi pale, mchungaji, alikuwa askari, alienda kazini. Akiwa kazini, fundisho nililofundisha asubuhi yake, mjue mwangalizi wako. Hapo wakati ile dini, mchungaji anayepata nafasi kwa mwangalizi ni mbabe kweli, ananyanyasa walio chini yake kweli. Alafu nikaja na fundisho, mjue mwangalizi wako. Wote wakakaa wakajua nataka niseme mheshimuni mwangalizi wenu, mheshimuni mwangalizi wa wilaya au wa taifa. Nikasema mwangalizi wako ama mchungaji wako, mwangalizi wako au mchungaji wako, sio hawa waliokaa huku mbele. Mwangalizi wako na mchungaji wako ni yule anayehukumu siri za ndani za moyo. Huyo ndiye mchungaji na mwangalizi wako. Mjue mwangalizi huyo. Mwangalizi wako ni yule ambaye yuko popote ulipo, kwenye mawazo yoyote unayowaza yuko hapo, kwenye mipango yoyote unayopanga yuko hapo. Nimekwambia hilo fundisho ni 2001 mpaka leo hii nikiongea lina uhai ule ule, lina uhai ule ule, lina nguvu zile zile. Kuokoka nilikohubiri mwaka ule, ile dini ilikuwa ihubiri kuokoka kwa aina hiyo. Kuokoka nilikohubiri kwa aina ile ndo ninakohubiri mpaka leo. Kuokoka ni kupona kwenye hatari ya aina yote, kwenye ugonjwa wa aina yoyote, kwenye maumivu ya aina yoyote, kupona. Ile siku tunatoka kwenye ibada, yule kiongozi akawa anarudi, Mashia ndo akawa anamrudishia ripoti. Tuko mahali, yeye anaweza akawa amesahau. Tuko mahali, akawa anamwambia huyo mtu sio wa kawaida. Somo alilofundisha leo sijawahi kusikia tangu nizaliwe. Sijawahi kusikia anaongea mimi sio ameniweka chumbani, wako sebuleni, anampa ripoti ndo mzee kiongozi. Anasema mtu huyu sio wa kawaida. Somo alilofundisha leo tangu niokoke sijawahi kusikia. Ndugu, kila mwenye maono aliye na maono wakati ule aliona mwelekeo mmoja tu. Iwe mchawi aliona huyu, kuna mmoja alikuwa anamsema ni mchawi sana pale. Akasema huyu mtu jamani, Bwana asifiwe. Tulipokuwa hapa nimeona kama kile kijinga cha Musa kilichokuwa kinawaka moto na wala hakiteketei. Kile kijinga cha Musa kilichokuwa kinawaka moto hakiteketei. Alivyokuwa amesimama hapa nikawa namuona hivyo. Wanaozunguka pale wanasema bila shaka umekutana na shoti. Wanaomfahamu yule mzee wakawa wanasema bila shaka unachezeaga vingi. Unachezeaga vingi, bila shaka kwa huyu umekutana na nini? Na shoti. Walizoea wagonjwa wakipita wanawekewa mikono alafu bado wanatoka hivi hivi. Mimi kwa sehemu kubwa kabla sijaweka mikono nikiwa tu huku juu nasema katika jina la Yesu, mkono wako Mungu na uwe juu ya watu hawa, uwezo wako na uwe juu ya watu hawa, nguvu za kuponya ziwe juu ya watu hawa. Hatukuwa na utaratibu wa ushuhuda wa papo kwa papo, lakini unavyotoka tu unasikia mmoja baada ya mwingine wanaongozana, umundu huyu, umundu huyu, sijui ni wa aina gani huyu, hatujawahi kuombewa kama hivi. Mimi nimepona pale pale, nimepona pale pale. Mtu wa Mungu, siku ya Jumanne tarehe 25 nilazimika kutamka miaka yangu kwa sababu heshima niliyoanza kupewa ilikuwa kubwa mno. Na nilikuwa mhubiri miongoni mwa wahubiri wa ajabu sana, kwa sababu mhubiri mmoja mtu anayefichaka sana umri wake. Kwa sababu mhubiri ni mmoja mtu anayependa sana kuheshimiwa kuliko kufanya vya maana. Nilipoona heshima ninayopewa ni kubwa mno, kubwa mno, nikasema jamani, nadhani heshima hii pia inachangamana na kwamba mimi ni mtu mzima sana. Naomba niwaambie hapa nilipo na miaka 18. Kanisa zima isema ah. Ah. Walishangaa kwa muda mrefu, wameacha vinywa wazi. Alafu baadaye nikasema tuendelee. Naongea hayo, kile kilichokuwa kinafanyika ndicho kilichoenda kukaa tumboni, chakula kilikuwa hakiwezi kuingia. Ule uwezo uliokuwa umenifunika ulifunika mpaka kwenye nafasi panapotakiwa kikae chakula. Hicho ndo ambacho Yesu alienda nacho nyikani, kwenda kupima uwezo wa Mungu uliomfunika baada ya kutembea na Mungu kwa uaminifu siku nyingi, na njaa vinaweza vikayumbishana baada ya siku ngapi. Kwa hiyo alienda nyikani kupima uwezo uliomfunika na njaa. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya 10, ya 15, ya 20, ya 30, anaona yuko sawa tu. Ya 39 yuko sawa tu. Ya 40 ambayo na Musa alienda mlimani akafunikwa na wingu, sio alienda kufunga. Musa alifunikwa na nini? Na wingu, akajikuta ni siku 40 akatoka. Elia alikula chakula chini ya mretemu mara moja, akatembea nacho siku ngapi? Fuatilia sifa za Musa. Alikuwa ni mwanadamu mpole kuliko wanadamu wote. Alikuwa ni mwanadamu aliyetembea na Mungu kwa uaminifu wote. Fuatilia sifa za Elia. Alikuwa ni mwanadamu ambaye hana ukakasi. Nyeupe ni nyeupe, nyeusi ni nyeusi. Kanyoka, yuko safi. Manabii wote wanakengeuka, yeye kasimama kwenye njia. Fuatilia Yesu. Anasema nani anishuhudiaye kwamba nimetenda dhambi? Hiyo ndio maana hata kufunga kwao kulikuja kuone kukaa bila kula chakula kulikuja kukaa kwa namna moja, kwa sababu walikuwa na sifa za aina moja. Iko miujiza ambayo nimehubiri mara kadhaa, nataka uje ufanye miujiza ambayo Mungu mwenyewe anakuwa amekuridhia, anakuwa amekupenda, amependezwa na njia zako, amependezwa na maisha yako. Mimi nachowajulisha, inawezekana. Kwa sababu mimi siishi kwa mapambano yani. Siishi kwa mapambano yani, ningepata binti huyu, ningepata mwanamke huyu. Sina mapambano ya binti yoyote, ya mwanamke yoyote. Yani sina sura ya mwanamke inayonivuruga kichwa, sina. Haleluya. Sina maudhi unayoweza kuniudhi nikavurugika, sina. Sina kupungukiwa fedha kunako nivuruga, sina. Alafu ninaendelea kumkaribia Baba na kumwambia kwa dua yangu, kwa maombi yangu, naomba nisafishe tena, naomba nisafishe tena, naomba nisafishe tena, naomba nitembee nawe tena, naomba nizijue njia zako tena, naomba nizijue sheria zako tena. Niongoze e Bwana, ongoza kila hatua yangu, ongoza kila neno langu, ongoza maisha yangu. Mara Paulo alifika mara akasema, kwa maisha yangu Ama kwa mauti yangu Kristo ataadhimishwa. Ndugu, mimi ataadhimishwa vya ukweli, ataadhimishwa vya ukweli. Mimi ni moja kati ya wanadamu wanaoweka alama kati ya alama zilizowekwa na vizazi tangu dunia kuumbwa. Hii alama ninayoishi mimi sasa itakuwa ni moja ya alama itakayoingia wakihesabu wanadamu waliowahi kuishi kwa namna kadha wa kadha za kumwelekea Mungu, za kumkaribia Mungu, za kukubaliwa na Mungu. Karne hii mimi ni miongoni mwa hizo alama. Ukisoma waraka wangu nilioandikia ndugu zangu miaka 5-6 iliyopita, nikasema nimejipa kazi ngumu, nami nataka kuingia kwenye orodha ya watu 20 bora tangu wanadamu kuishi, wanadamu waliowahi kuwa wa maana, waliokuwa na uzito, waliokuwa na mvuto kwa Mungu. Nataka niwe miongoni mwa 20